Mama Maimuna na mumewe kulikuwa na athari ya unga alikandia unga, ima pengine imekauka au hauwezi athiri, kikaa muda mrefu unakuwa mgumu, kina ametia yale maji, lakini kuna athari ya maji. Sasa ni kumaanisha nyuma tulieleza kwamba maji yanapoingia, yanapochanganyikana na kitu, lakini kile kitu ni kisafi, ni tahara, hayadhuru yale maji, si ndivyo? Sasa hii hadithi inaeleza mafumu kule tulikoanzia kwamba maji ambayo yamechanganyikana na kitu ambacho ni kisafi, tahara yani, na si kingi kwamba kinaweza geuza jina la yale maji, basi hayana shida. Usije ukaletewa beseni mfano imekandiwa unga ukaleta tabu, ukampiga makonde mama ndani ya nyumba, mimi nitakuoga bana, ndeka sali. La, hamna shida, yale maji hayataathirika kwa sababu ya ule unga, athari yake huko pale, haina shida. Ndio mafumu ya hadithi. Umeelewa? Kusoma fiqh ina uzuri sana, kwa sababu mambo yanakuwa mepesi, huwezi kugombana na watu. Ni muhimu sana, kama vile tulivyoeleza siku ile, kuchota yale maji na kujimwagia. Tumekuta kesi ile yamulika vizuri, hauna ugomvi tena. Kwa hivyo kama hii imezungumzwa hapa, usije ukakosana na mke wako nyumbani, maskini, pengine ile haraka, ukiangalia ile pesa imekandiwa unga, sasa maneno gani haya? Ni namna gani bwana, mimi nitaona kuswali, mimi naoga nikasali, akapata tabu mama kwa sababu, lakini fiqh inaruhusu. Tumeelewana? Alafu sehemu ya nne ya maji, almau alladhi laqathu najasa, ni maji yameingia najisi. Tumeeleza ma mutlaq, ma almustamal khalatahu tahir. Tatu. Sasa ya nne, almau alladhi laqathu najasa, maji yameingia najisi. Haya maji yaliyoingia najisi hapa Said Sabiq anasema yana hali mbili. Alula anna taghayyur an-najasa, alula tughayyiru an-najasatu ta'amahu au lawnahu au rihahu, ni kwamba ile najisi iliyoingia imeweza kubadilisha, ile najisi imebadilisha ladha ya yale maji, rangi yake, harufu yake, kila kitu kilichoingia. Kwa hivyo katika hali hii la yajuzu tathiru bihi ijma'an, ulama wamekubaliana kwa pamoja, ni swala halina mjadala kwamba haya maji hufai kujitahirisha nayo. Yameingia najisi ndani na yakaharibu kila kitu, yameharibika yale maji, huwezi tawadhia. Alafu hali ya pili, an yabqa almau ala itlaqi, kumeingia najisi ndani, lakini ile najisi haikubadilisha maji, haijabadilisha harufu ya maji, ladha ya maji na rangi ya maji, yako vile vile, lakini kilichoingia ndani ni najisi. Hukmuhu annahu tahirun ghairu mutahhir, hukumu yake ni kwamba pia yatakuwa ni tahara lakini hayatahirishi, yani ni najisi. Yale maji yanabaki vile vile ni maji ya kawaida, lakini huwezi yatumia kujitahirishia hata kama hayajabadilika rangi, harufu na nini. Alafu hukumu nyingine ya tatu katika hii maji ambayo umeelezea ulama wameongezea ni kwamba yale maji yanapoingia najisi, lakini maji yenyewe kathur, yale maji ni mengi kuzidi nguvu, yani kile kilichoingia ndani. Kwa hivyo nasema haya maji unaweza kuyatumia, ni tahir mutahhir, yani maji ambayo ni machache, kuna maji kidogo yakaingia najisi, tuseme kama ndoo moja hivi, au tuseme birika ya kiasi, Umeingia najisi ndani, ile najisi haikubadilisha rangi ya maji wala ladha yake, lakini kwa kuwa imeingia najisi na yale maji ni kidogo, huwezi kuyatumia kuitahirishia. Lakini ikiingia najisi ndani na yale maji ni mengi mengi kabisa, yale maji yanabaki tahara, hayaathiriki na ile najisi. Na wakachukua dalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha balagha alma'u qullatayn lam yahmil alkhabath, yani maji yakiwa mengi hayabebi uchafu. Tuseme mfano maji ya mto, maji ya bahari au ziwa ambalo ni kubwa. Sasa mtu ameenda akakojoa, amekojoa ndani ya mto, si najisi, lakini maji tahara, atakayekuja anatawadhia. Hata mtu amefanya haja kubwa ndani ya mto au ndani ya bahari, huwezi waambia watu hapana, huwezi tawadha, najisi, huyu jamaa amefanya haja hapa ndani. Ni bahari ile na ni maji mengi. Kwa hivyo hukumu ya maji yanabaki vile vile. Alafu kuna dalili ya hadithi ya Abu Huraira, anasema qama a'rabiyun fabala fil masjid, alisimama mbedui mmoja akaenda kukojoa msikitini. Aliingia mbedui. Mbedui ni Waarabu na wanaishi majabalini, hali zao kidogo huwa na matatizo fulani, yani huwa ni kama mtu ambaye ametoka mashambani, kuna mambo fulani, ahwali fulani humpita katika mji. Sasa alipokuja ameingia, ameona ni mahali pa kawaida, ameenda kukojoa, ameenda kipembeni akakojoa. Alianza kukojoa ndani ya msikiti, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume yuko ndani na masahaba. Faqama ilayhi an-nasu liyaqa'u bihi, masahaba walinyanyuka kumfuata, wamkunje kunje, wamtia adabu. Faqala an-nabii sallam da'uhu, Mtume akamwambia da'uhu, akamwambia rudini, mwacheni. Katika lafzi nyingine hadithi aliwaambia la tuzrimu, msimkatishie mkojo. Wala mtu anapokojoa akikata ile mkojo inamdhuru, ni madhara kiafya, huwa si vizuri. Takana akojoe amalize kabisa ile mkojo yake. Sasa Mtume akamwambia la da'uhu, mwacheni, mwacheni akojoe amalize, msimkatishie haja. Mtume alikuwa daktari mkubwa sana. Masahaba walimwangalia na mshangao, huyu atakojoaje vipi? Mambo gani? Kisha alipomaliza yule bwana ana wasiwasi, amekojoa akamaliza. Alipomaliza Mtume akamwambia masahaba, ariqu ala baulihi sijlan min ma, mwageni ndoo ya maji pale alipokojoa. Ariqu ala baulihi sijlan min ma au dhanuban. Alitumia yale maneno mawili katika riwaya nyingine hadithi, sijlan min ma au dhanub min ma, ndoo ya maji. Chukueni ndoo mjaze maji, alafu mwende mkanyunyize pale amekojoa, itakuwa pale mahali ni tahara, hapana shida. Ile ndoo ya maji ukimimina pale itakuwa imezidi ile mkojo, si ndio? Itakuwa imezidi nguvu ya ile mkojo imekojolewa pale, itakuwa imetahirika na ardhi itakuwa na maji. Yaani ardhi inaponajisika kwa mkojo au kitu kingine, kutahirika ile ardhi ni iwe italoa maji, utamwaga maji mengi, si ardhi inakunwa, basi itakuwa tahara, itakuwa tatizo ya najisi imeondoka pale, ndio makusudio yake. Na hadithi ni kuonyesha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa na floor kama misikiti yetu, ilikuwa ni mchanga tu, watu walikuwa wanasujudu kwenye ardhi. Ulipojengwa ule wa mwanzo, sio ule uko Madina sasa hivi. Ule wa mwanzo ulipojengwa haukuwa na simiti na ulijengwa na magogo ya mitende tu, msikiti wa kawaida. Alafu hata zile kuta zake ziliinuka, ulikuwa wazi, sehemu nyingine imefunikwa tu juu, lakini sehemu nyingine ilikuwa wazi, yaani ukuta huu kwa nusu, ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo aliwaambia mwageni maji pale alipokojoa, na ikawa hukumu yake imeisha. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, fa innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin, nyinyi mumetumwa, Uislamu umewaagiza nyinyi muwe wapesi, musiwe watu wazito.
Hii hadithi ndugu zangu Waislamu inatufundisha mambo mengi sana, inatufundisha mambo mengi, ni darsa kubwa sana. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha masahaba kwamba dini ya Uislamu dinu samaha, ni dini ya upole. Hata yule ambaye anamkosea Mwenyezi Mungu, anafanya makosa, watakikana uzungumze naye pole pole, taratibu, lugha ya heshima, usimdharau, usimzungumzie lugha ya kumpuuza, yani kumwonyesha hana maana. Lau kuna mtu wa kudharauliwa alikuwa ni Firaun. Firaun alidai ni Mungu, amekuwa mpinzani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu alipokuwa anamtuma Nabii Musa na Harun, aliwaambia idhhaba faqula lahu qawlan layyinan, nendeni kwa Firaun mzungumze naye taratibu, maneno laini. Firaun alidai mimi ndiye Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, nendeni wewe na ndugu yako kazungumzeni na Firaun qawlan layyinan, maneno laini, maneno mazuri, msimtukane na msizungumze naye na ujeuri, wala msizungumze naye kumdharau. Qawlan layyinan. Sasa na wewe ukiwa Muislamu mathalan, umesoma unaifahamu dini, umemwona mtu anafanya jambo makosa, hufai kuzungumza lugha ya ukali na dharau, kumfanya yule mtu ana maana. Wewe hao watu gani bwana? Kuna watu wanazungumza lugha hizo, ni makosa katika dini. Umeona mtu ameingia mathalan ndani ya msikiti, nguo aliyoivaa pengine si haifai kuvaliwa msikitini, na amekuja kusali, pengine haelewi. Sasa wewe isiwe ni tabu bwana, wewe toka, toka nje ya msikiti, toka wewe, hujui hapa ni msikitini. Hawa watu namna gani bwana, kina nani hawa? Huyu ni ataenda kanisani alafu yani yale maneno yako utamwambia, utamtoa kabisa. Wewe unamtoa kwa msikiti, utamtoa kwenye dini kabisa. Yale maudhiko atakuwa nayo, atachukia mpaka Uislamu mzima, wacha kukuchukia wewe. Kwa hiyo inatakikana uzungumze pole pole, taratibu, maskini, pole pole. Mimi nilishuhudia kisa siku moja kimenisikitisha sana. Nilikuwa na darsa sehemu fulani, basi tulipoanza ile darsa ilikuwa salatu al-asri. Ameingia kijana barobaro, unajua hali ya vijana, ameingia na t-shirt yake na maandishi na nini. Kando yangu amekaa mzee mmoja wa Kiarabu, mzee anafahamu dini. Sasa yule kijana alipoingia, mimi namuona ana kepu lake, amevua kepu kaweka kando, alafu kawa anajitayarisha afunge sala. Basi yule mzee alilipuka bwana, toka. Yaani hawezi kuongea kwa sababu mimi natoa darsa, lakini ingeonekana ameingia, hakuna shughuli yaendelea, huyu mzee angefanya vurugu sana. Sasa vile alivyokuwa anamueleza yule kijana anataka kufunga sala, sasa huyo yule haelewi, hamuelewi anazungumza nini. Watu wote wakawa wanamwangalia yule kijana. Basi alijaribu atafunga sala, haiwezekani, aelewe yale maneno anasema huyu. Sasa alipoona haifahamiki, alianza fujo, toka nje. Ikawa dhiki, toka. Anazungumza maneno yule kijana. Bahati nzuri Mungu amemjalia, ameelewa kwa tabu, ameenda nje akageuza ile fulana yake, akarudi akasali. Aliposali baadaye akaenda kukaa kwa ukuta pale, basi ameinamisha uso wake chini, yani hana raha kabisa, amekaa mnyonge. Na kuna baadhi ya vijana ndani ya msikiti wengine watoto wadogo. Baadaye akafuata mwenzake akatoka. Huyu kijana sijamuona tena msikitini. Kila nikienda huwa simuoni. Niliuliza, nikamwambia yule kijana kuanzia siku ile amesali hajarudi tena. Kwa sababu akija yule mzee huwa yuko hakosekani na wataonana. Sasa alikuwa anamrekebisha vizuri, lakini ilikuwa sawa kama anataka kumweleza angemfuata kabla hajafunga sala, angeondoka akamfuata, akamuita, akaenda naye nje, akamweleza yale maelezo kule, abadilishe fulana yake kule, iwe ni yeye na yule bwana, kisha arudi asali. Na hawa watu wasingejua kuna shida gani zaidi. Lakini sasa vile alivyomweleza, alikuwa anataka kumrekebisha, amemrekebisha vibaya.
Hataki kuja kusali tena, ameamua awe tariku sala. Sasa lile dhambi la kuwa haji kusali, ameamua ache sala kabisa na kusali na ile fulana ilikuwa na maandishi, lipi ambalo lilikuwa lina nafuu? Afadhali ingekuwa nasali na ile fulana na maandishi, angemrekebisha polepole, ameharibu kabisa. Kwa hivyo ni muhimu, masahaba walikuwa wamenyanyuka pale kwenda kumshika yule bwana anakojoa, wamtandike, wamtie adabu kabisa. Mtume akamwambia mwacheni. Alafu alipomaliza alikojoa akamaliza haja yake. Ndani ya ndugu yangu Muislamu hakuna makosa, yani hilo kosa hebu lifikirie, mtu kukojoa ndani ya msikiti. Wacha msikiti akojoe nje ya nyumba yako mlangoni, wewe muone itakuwaje? Au aingie ndani ya nyumba akojoe ndani ya nyumba yako wewe, wacha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli huyu mtu atatoka mzima hapo? Ha? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyojua heshima ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alivumilia aachwe akojoe amalize, kwa sababu kwanza kumkatiza ile mkojo unamdhuru kiafya. Mtume sema la, mwacheni, amekojoa mpaka akamaliza. Kisha akamwambia masahaba, chukueni ndoo ya maji mimine pale. Alafu akamwita akamwambia njoo. Alipokuja akamwambia, nyumba hizi zimejengwa kwa ajili ya ibada na dhikri na kusoma Qur'an, hazikujengwa na shughuli zingine kama hii uliofanya pale, huwa haifanywi hapa. Hapa ni mahali pana shughuli yake maalum. Yule bwana alifurahi baada ya kugundua, maana aliona ile vurugu ya masahaba, akajua kumbe hivi nilivyofanya nimefanya vibaya sana. Sasa yule ndiye kiongozi wao ananiita, itakuwaje? Akaambia maneno mazuri, akasema Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Yule Arabi akasema, ya Rabb, nihurumie mimi na Muhammad, usichanganye na mtu mwingine. Irhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Asema ya Rab, nihurumie mimi na Muhammad, au wengine achana nao. Walikuwa wanataka kumpiga, aligundua. Alisema hao wengine si watu wazuri, irhamni wa Muhammadan, hawa wengine achana nao, usiwe na huruma na wao. Angalia ile madhara yalikuja, yani kiasi kidogo hakupigwa, lakini angalia ilivyomwathiri katika nafsi yake, mpaka dua anayoomba si dua nzuri. Unaonaje angelikuwa ametiwa bakora, angekuwa ametandikwa, angetoka akasema nini? Hakupigwa, lakini kuna watu walinyanyuka na hasira wakawa wanamfuata na akawaona, lakini baadaye amesamehewa, hakupigwa. Anaomba dua ya vituko, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahad. Kwa hivyo ni kujichunga sana ndugu zangu Waislamu. Unapoona mtu mathalan amekuja kwenye sala makosa, mweleze pole pole, tena vizuri, nenda naye kando, mweleze pole pole, usije ukafanya makosa. Mtume anasema nyinyi mumeletwa ni watu wepesi, sio watu wa kufanya mambo yawe magumu. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na sahaba anaitwa Abi Sa'id al-Khudri, anatawadha min bi'ri Budaa. Ndani ya Madina kulikuwa na kisima kinaitwa Bi'r Budaa. Huyu sahaba Abi Sa'id al-Khudri alikuwa anamuuliza, ya Rasulullah, mtu aruhusiwa kutawadha kwenye kisima kile min Bi'r Budaa, au maji yale kisima, tawadha ndani ya kisima, maji yani achote atawadhi nayo. Qala almau tahurun la yunajjisuhu shay, Mtume akamwambia maji yaliyo tahara hayanajisishwi na chochote. Kwa hiyo kisima ni maji mengi kama vile tulivyosema, au mto au bahari, hayanajisishwi na chochote. Hata waingie watu 30 wakojoe ndani ya yale maji, wafanye shughuli zao na nini, hayachafuki yale maji, hayanajisiki, sababu yale maji ni mengi. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo haya maji yaliyoingia najisi lakini ni mengi, ambayo hayata ile najisi haina uwezo wa kubadilisha yale maji jina wala harufu wala ladha yake, yale maji yanabaki tahara. Ama ikiwa najisi imeingia ni maji kidogo, una tanki yako imeingia najisi, khalas, yale maji huwezi tumia. Tumefahamiana? Lakini maji mengi, ziwa kubwa, mto, bahari, haiwezi najisika. Kwa hivyo haya ndio maji ya leo. Idha kana almau, idha balagha almau qullatayn lam yahmil al-khabath. Maji yakifika qullatain, maana qullatain ni lugha ya kuwa maji mengi, hayabebi uchafu, yani hayanajisiki. Kuna mwenzetu alikuwa akizungumza lugha ya qullatain, sijui kama yuko, hayuko leo. Kuna siku alizungumza tukamsimamisha, tukamwambia bwana, hii kesi yako ni ndefu. Leo hayuko. Basi jawabu lake ilikuwa ni liko hapo. Maji qullatain ni maji mengi ambayo hata kuingia najisi na nini hayaathiriki, unaweza tawadhia na hayana shida, lakini maji kidogo ndoo na nini itakuwa najisi. Nafikiri huu mlango wetu umeishia hapa. Sijui kama kuna mtu anasali swali moja ama ile alisali. Kuna swali katika tulizungumza. Naam.
Swali najiuliza kwamba natokana na ile maswali ya kwanza,
Naam.
kuna watu ambao wana tabia, yaani mtu ampewa wadhifa kama vile tuseme msikitini ama katika familia, yeye asimamie mali za familia, pengine majumba ama mashamba, alafu ana tabia ya kutumia zile pesa bila kuhusisha wale jamaa zake, na akasema kwamba yeye ana haki kisheria kwamba